Inaniuma sana na nyimbo zingine ambazo tulikuwa tunazisikia story bana, Nature kamwimbia Sintah na vitu kama hivyo. Sintah sasa hivi ni msomi, katoka kabisa kwenye masuala haya, yani hayupo, kukutana naye kizungu kingi na nini. Enzi hizo ilikuwaje mzee na sababu ndio ilikuwa ni kama story sasa hivi labda Diamond na Wema, enzi zako ilikuwa hivyo yani na Sintah. Alikuwa ni mtu aliye tunaweza kusema ni wazungu wanasema first love, ama ilikuwaje? Kama ulikuwa unamuelewa kweli kweli.
Nilikuwa namuelewa. Kwa sababu gani nikwambia hivyo?
Okay.
Kipindi kile mimi ndo na mishemishe zangu na albamu yangu ya Nini Chanzo, afu na hela kishenzi.
Okay.
Sasa hapo mimi ndio naendaga kule. Hela zenyewe kwanza nilikuwa nazibeba kwa nani mfuko wa lambo.
Wewe zimejaa.
Alafu naenda chuoni kwao pale, alikuwa anasoma chuo DSJ.
Chuo gani kwa somo? Okay.
Mimi naenda pale nachukua na rafiki zake wote, wakishatoka nani tulikizo. Tunakaa sehemu hapo nini kwenye bonge la pabu, hapo ni nyama choma.
Okay.
Sasa mimi ndo nikakutana na nani na mtoto wa mzee Mnyange. Monica anaitwa.
Okay.
Shemeji langu hilo. Mimi bwana, mimi sasa hivi nataka nimpate mtoto nioe, unasemaje bwana? Niseme hela. Akasema mtoto bwana, kama unataka mtoto utapata. DSJ pale watoto msome nini. Ndio kanipa Sintah. Ndio ikawa chanzo hicho.
Oh.
Kwa hiyo tukawa kila mimi nafanya na rekodi jioni lazima nimpitie pale na nini, tunakaa kidogo kwa sababu hospitali yao iko pale pale.
Okay.
Bonga pale, Ilala pale.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kisha toka zangu kwa P-Funk kule naliunga kule, narudi nyumbani hapo, lakini lazima kwanza niende pale nikamcheki kidogo, nikampe hai ale nyama choma kuku choma na alafu nimwachie vijisenti afu mimi nichimbe.
Okay.
Natoka zangu nyumbani nikalala.
Aha.
Nikirudi naenda zangu studio. Hivyo hivyo tukaenda hivyo hivyo mara tukawa mpaka tunajulikana sasa wote tukawa tuna majina, kwa sababu yeye naye pia alikuwa anasoma DSJ.
Yeah.
Na yeye sio kinyonge.
Mm.
Na mwenyewe naye sio kinyonge. Akawa na nani na yuko nani pale Kigogo pale.
Yeah.
Pale Kigogo roundabout kuna nani hapa ukipita nini hapa anaita Mikumi, Migumi ni Mikumi.
Mhm.
Walikuwa Kaole pale. Walikuwa wanajifunza funza kuact cake.
Ah, kuigiza nini? Yeah.
Yule sasa alikuwa anaigiza naye.
Kabisa ndo alikuanzia huko tu jina lake, yeah.
Yeah, of course. Rafiki zake wale kina Nina naita mashemeji tu.
Kabla utangazaji. Mm.
Wale mashemeji zangu kina Nina naye.
Okay.
Hivyo yani.
Okay.
Ile ilikuwa ni original kwa sababu pale ilikuwa ni mwanzo, alafu mimi nilikuwa nataka nioe.
Ulikuwa umuoe Sintah.
Ndio nilikuwa nataka nioe. Sema nimempeleka home ndio maza akasema kwa huyu hapa.
Mama akasema hapana.
Hapana, kwa huyu hapana. Achana naye. Sasa sababu tena kipindi kile ushaambiwa na mzee kitu chochote, inabidi upige saluti tu.
Kwa hiyo ulimwacha kwa sababu hiyo.
Sasa kwanza kula unabisha. Mara ya kwanza unabisha. Unasubiri tu muondoke tu pale, alafu kufikia mbele bado marafiki.
Unaendeleza.
Basi imeenda hivyo, lakini sasa mbeleni unaona mbona huyu simuelewi.
Mm. Okay.
Kichonga yake sio.
Yeah.
Basi ndio hivyo tena.
Alikuumiza?
Ndio maana umeona ngoma ile, unafikiri wewe unafikiri dodo chini ya mpera. Mfalmasi. Lakini ni kawaida, ile ilikuwa ni foolish age.
Yeah, kabisa, yeah.
Ilikuwa ni foolish age. Tofauti na miaka hii ya sasa hivi.
Kweli kabisa.
Bado tulikuwa majanki janki ndio hivyo yani.
Yeah. Kwa hiyo Nature sasa hivi kifamilia una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Mmoja.
Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Anasoma sasa hivi Mwani.
Oh, wa kike wa kiume?
Mwanza huko. Dem. Dem anaitwa Furaha Juma.
Furaha Juma.
Yeah.
Sawa sawa. Majani vipi mzee? Tutegemee kuona kitu kipya kati ya wewe na Majani, production ya P.
P-Funk sasa hivi amestop kidogo kutokana na nini ule ugonjwa wa corona ulivyokuja ule.
Okay.
Ukawa kidogo umesababisha watu wengi wasifanye kazi.
Mhm.
Lakini kikubwa ni kwamba ana project zingine nyingi afu na mambo mengi sana. Unajua muziki huu si tunaimba sawa tukatai kwa sababu ndio career yetu.
Yeah. Yeah. Mm.
Na kuacha muziki inakuwa ni kitu kidogo kigumu. Lakini usije kushangaa na mimi nikawa katika part nyingine kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kufanya kidunia lakini.
Yeah. Kweli kabisa.
Lakini utoke nje ya muziki, isipokuwa utakuwa ndani ya muziki lakini haufanyi muziki.
Mm.
Sijui ushanielewa.
Yeah.
Hiyo yote yanawezekana. Kwa maana kama P sasa hivi anashughulikia masuala mengi sana ya platform. Ana wasanii wake wengi wengine wapya kama kina Rapture nini na nini.
Okay, na Rapture. Yeah.
Na sisi anatusimamia kazi zetu. Kwa sababu tumefanya kazi nyingi hivyo na bado tunatakiwa tulipwe.
Mm.
Hadi dakika hii.
Kweli kabisa.
Kazi nyingi sana ziko maboom play, iko mawapi nini. Kwa hiyo muziki sasa hivi unalipa zaidi kule kuliko nenda kufanya show.
Yeah.
Kwa hiyo mitandao kama hii hapa ya kijamii, hii ndio inasababisha mpaka watu sasa hivi wanatengeneza mchele.
Mm. Kweli.
Yeah.
Kipiga interview mbili tatu kama hivi watu kuziona tu. Watu wakijaa. Nenda YouTube mwanangu unauza.
Kweli. Kweli.
Hii mitandao ya kijamii inasaidia mambo mengi.
Kabisa.
Of course.
I mean biashara yetu ni 100% ni mtandaoni. Mimi binafsi.
Of course.
Yeah.
Watu tushazoea, kila mtu ana simu ya nani, smartphone.
Yes.
Utatuambia nini?
Kweli kabisa.
Habari ya mjini.
So album zako zipo zote Boomplay?
Yeah.
Zote tano?
Zote.
Wow, nice.
Zote zipo.
Sikiliza, kwa watu ambao wanataka kusikiliza nyimbo album za Nature, maambiwa zipo Boomplay zote, kwa sababu kuna nyimbo nyingi sana ambazo ni ngumu kuzipata. Kumbe upo majinsi kijana yale ya zamani.
Album tuseme albums. Kwa sababu kuna nyimbo kwenye album ndo kila nyimbo ambayo ulikuwa unataka kuisikia utapata.
Yes, na zina quality nani?
Kwa hiyo kuna quality nzuri kinoma, kwa sababu kabla sijapelekwa Boomplay, Majani ikabidi aziboost upya.
Nice.
Kwa hiyo zimekuja katika high quality tofauti na ile quality ambayo ilikuwa inatumia kipindi kile.
Ah. Okay.
Kwa sababu Majani mimi ninavyomwamini mimi kitu kimoja ni kwamba abahatishi akitengeneza kitu.
Yeah. Kabisa.
Kwanza nani yake, studio yake mwenyewe, na yeye mwenyewe jinsi anavyofanya kwenye studio yake, sound engineer. Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kutengeneza muziki kutoka katika ubora wa kimataifa.
Kweli.
Muziki ambao unatengeneza unaweza ukachezwa Marekani, tuseme duniani kwa kifupi, maana nikianza kutaja na sehemu inakuwa miayusho.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi na imani kabisa tunapoelekea pazuri sasa hivi.
So baada ya hapa nini kinachofuata? Album ni nini bwana Pharaoh Mfalme?
Mimi nafikiri mpaka sasa kwanza album iko tayari.
Okay.
Nishasemaga album iko tayari siku nyingi. Albamu yangu iko tayari na nyimbo 10 tu hivi.
Okay.
Ya, za kushiba, lakini humo ndani ndo kuna marumba, rumba za kutosha ni zamani.
Wewe unajua umeimba sana. Mimi unajua umeimba kwa kupania wewe. Okay, nakujua unaga dogo wewe.
Hapana. Namna nimeimba kawaida tu.
Eh?
Nimeimba kawaida tu.
Au sio?
Ya.
Safi sana.
Kwa hiyo kuna albamu tayari imekwisha. Na nashukuru kaka Juma kama hivi tayari ameshanileta kwenu. Kwa sababu mimi najua ukikaa na kaka Juma wewe lazima uende tu, kwa sababu kaka Juma sijui niseme nini.
Au sio?
Watu wote waliokuwa wamekaa karibu na kaka Juma hakuna hata mtu mmoja alishawahi kufeli. Wote walienda.
Kabisa.
Yeah. Ni kwa sababu nini? Hana roho ya kukunja. Akifanya anafanya kwa roho moja. Sijui umeelewa. Mimi naweza kusema kwanza katika mtu ambaye anaongoza kwa kutoa wasanii wengi Tanzania ni kaka Juma. Unasemaje kaka Fredrick?
Kabisa, kabisa.
Undani.
Hamna ubishi, kazaa wangapi TMK huko na wengine.
Huo ndo ukweli.
Yeah.
Ijapo yeye sio mtu wa kujitangaza sana. Sio mtu wa makiki makiki, a. Ni mtu fulani cool. Lakini kazi anafanya. Akifanya kazi anafanya kwa roho moja.
Kabisa.
Na akikubaliki kwambia bana nenda, we unaenda.
Na Nature ni mmoja kati ya wasanii ambao hata asipotoa wimbo yani wakipanda stejini yani pale hapakaliki.
Kuisha habari. Mbona watu wanajua habari yake.
Akipiga mahili game na ngoma zingine. Nature, ngoma gani ambao ukipigaga watu hawakamatiki pale? Yani like stage inataka kuchanika. Wewe kwa kuangalia.
Almost kwa nyimbo ambayo tuseme nyimbo ambayo kwa chuja inakuwa ni shida.
Nyimbo nyingi.
Mgambo ile.
Oh.
Ile mgambo ile bana ile inabidi mwapishe wanaume wacheze.
Okay.
Wapige mapanga sha.
Yeah.
Hiyo iko vizuri ile.
Au sio?
Kuna classic zingine unajua nimegundua kitu. Ndio uzuri wa kutengeneza album. Mashabiki wangu wanakuwa nimewateka kitu kimoja. Kuna wanaopenda hii, kuna wanaopenda hii, wanaopenda hii, wanaopenda hii.
Kila mmoja anapata chake.
Mwingine ananiambia mimi napenda Sonia. Da, mwanangu katika nyimbo zako zote.
Hatari. Sonia.
Alafu watu wananiambia kivyo. Yaani kila sehemu naenda mtu anaongea kivyake. Mwingine anakuambia da mimi hili game bwana. Mwingine anakuambia hakuna nyimbo kama Mzee wa Busara. Unaona, mwingine anakuambia bana da dance with me. So unapata light tofauti. Kwa hiyo ukija kujumlisha unaona kumbe inatakiwa mashabiki wako watengenezee ngoma tofauti.
Kweli.
Yaani kama hapa unaona nimefanya na Pharaoh. Kuna kitu kimenivutia, nimemwambia Pharaoh amwambie producer wake anitengenezee mdundo kama ule.
Oh.
Sasa huu ni uchape mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu huu hapa huu umesababisha wani umeniita.
Kuna afu pia kuna watu fulani umewaongeza pia. Kama kawaida yako, yani unawapa hiki, unawapa hiki, na sasa hivi umewapa hiki, unawapa zaidi, sio?
Of course. Of course.
Nice.
Na imani kwa sababu na nadhani Pharaoh Isipite hii wiki biti yangu niletee nyumbani. Nadhani unanielewa.
Hapo nimekuelewa.
Uniletee biti yangu.
Nimekuelewa.
Nikunyuge kabisa.
Safi sana. Can't wait kusikia zaidi kwa sababu hapo umetuonjesha kidogo tu. Safi sana I say. So mi nafurahi sana kuwa na Nature hapa pamoja na Pharaoh Mfalme na kuwekea ngoma ya Kiki kwenye maelezo ya video hii. Ni ngoma ya Pharaoh Mfalme kamshirikisha Nature na inaitwa Kiki. Nzuri sana. Ukitaka kufurahi, yani ni good vibes. Ngoma ya kujisikia, kukuchangamsha, sio ya masikitiko. Ngoma nzuri sana. So fanya hivyo. You see Pharaoh, kila laheri ndugu yangu.
Asante sana.
Na hii iwe kweli.
Hey, huu ndo ufalme, utawala huu.
Ufalme uwe wako kweli.
Ufalme huu.
Au sio?
Yeah.
Sawa, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi siku nyingine. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri.